Naam, siku zote wanasema jasiri haachi asili. Kama wewe umezoea kuzungumza zungumza, basi hata ungeenda ugenini, moyo utakuwa unakufurukuta, utakuwa unataka uzungumze kitu, huwezi kunyamaza kwa sababu katika mazoea yako umezoea kuzungumza ama kutokaa kimya. Na hiyo ndo wanasema jasiri haachi asili. Siku zote wanasema huwezi ukaikimbia asili yako. Halima Mdee kama ambavyo mnafahamu, yeye ni mwanasheria kitaaluma. Kutokana na hili sakata ambalo linamkabili aliyekuwa mwenyekiti wake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, kama ambavyo nafahamu, kwa mfululizo hivi sasa hivi kesi yake imekuwa ikisikilizwa, na siku ya Jumatatu ya tarehe 20 kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe inaendelea kusikilizwa na ana maadvocate zaidi ya 17. Tunaangalia kwa namna gani ambavyo wamejipanga kwelikweli, huku ukiwa mawakili ambao wanawakilisha serikali wako wanne tu, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeamua kusimamisha mawakili 17. Unaona kwa namna ambavyo kuna jopo kubwa kabisa, lakini jopo hilo linaongozwa na Kibatala ambaye kama ukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii anaonekana akisifiwa sana kwamba ameupiga mwingi, na ikumbuke kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilikuwa na wanasheria wengi sana, ingawaje wengine hawapo kwa hivi sasa. Kama ambavyo nafahamu, Tundu Antiphas Lissu yuko nje kwa muda mrefu, ni mwanasheria mzuri sana, lakini watu wameenda mbali kwa kusema kwamba taratibu ama desturi ya Mwafrika, hata kama mngekosana vipi, mara zote yanapokuja matatizo huwa tunajumuika kwa pamoja, na yakiisha basi mambo yanakuwa yamekwisha kwa namna hiyo. Sasa watu wanasema Halima Mdee amekuwa kimya kwa muda mrefu, hajazungumza jambo lolote kuhusiana na hili sakata ambalo linamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, kama ambavyo inafahamika kwamba ni mtu ambaye amemlea kwa muda mrefu akiwa ndani ya chama, lakini pia tofauti ambazo zimetokea hizo ni za kibinadamu tu. Yeye kama taaluma yake ni sheria, basi pengine angesimama kwa ajili ya kumtetea, ama wengine wanasema pengine Halima Mdee moja kwa moja anaona kwamba mwenyekiti anaweza kawa anahusika kwa namna moja ama nyingine. Nini maoni yako kuhusiana na jambo hili? Dondosha maoni yako kwenye comment section, lakini usisahau kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.